Bana mwanamichezo, niko na shabiki na mwanachama wa Young African Mzee Chembela. Bana, kubwa zaidi ni kuzungumza ya kimichezo. Bana mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa babu.
Sasa bana, jana tumeshuhudia Young African na ushindi wa goli 3. Ukiangalia huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya NBC baada ya ile ngao ya jamii ya ufunguzi, sasa ni mechi ambazo zimeanza za ligi. Unazungumziaje kwa mchezo wa jana wa Young African katika mechi ile ya kwanza katika msimu huu?
Mimi nimeona mchezo umechezwa mzuri. Umeona. Kwanza ninachofurahia kocha bado anatafuta watu, muunganiko wa watu. Umeona. Kwa hiyo nashukuru kipindi cha kwanza tumescore goli moja, kipindi cha pili tumescore goli mbili, tuko sawa.
Lakini watu wanazungumzia, wanasema kama Yanga haijacheza vizuri hivi.
Hawa wanafiki na sio wana Yanga. Hawa wanazungumza hivyo wanafiki na sio wana Yanga. Mimi nawaambia ukweli, kwa sababu kinachotakiwa ni pointi 3 na pointi 3 tumepata. Wao wanatakaje? Ndio mwaulize nyinyi humo mitaani mnamopita. Sisi shida yetu, waambie mzee wa kibuyu anasema kilichotakiwa pale kupatikana Yanga ni pointi 3 na pointi 3 zimepatikana. Sasa tatizo lenu nyinyi nini?
Huenda labda wanataka kuiona Young African ile ya msimu ambao imepita.
Starehe bila kipato haiwi starehe. Starehe babu bila kipato haiwi starehe. Hata siku moja haijawahi kutokea hivyo.
Kwa hiyo mzee Chembela, ukiangalia Young African kwa jana ilivyocheza kwa mechi ya kwanza, ukiangalia labda wachezaji kwa ubora wao, unaonaje ubora wao? Je, ni kiwango ambacho wameonyesha ukiangalia maingizo mapya?
Wale wachezaji ni mara yao ya kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachoamini fika kwamba watakuwa vizuri.
Ndio.
Watakuwa vizuri.
Pia ukiangalia kwa kocha Romain Folz, watu wanamjaji sana, wanasema kama hafai labda, yani kwa formation zake zile. Kwa upande wako unazungumzia?
Mimi narudia tena kwa sababu kuna mwenzio aliniuliza nikamwambia hapa alikuja kocha mmoja wakawa wanamuita Abdalla. Umeona matokeo yake akawa anasema kocha hatufai, kocha hatufai. Matokeo yake akawa yeye ndio kocha namba 1 wa Yanga anayependwa na mashabiki, hakuna kama yeye. Gusa twende kwao, gusa twende kwao. Kaondoka katuachia mfumo huo. Sasa na huyu wamuache. Umeona?
Muda utaongea.
Muda utaongea. Kwa sababu kwanza mimi katika makocha walikuja Yanga pale huyu namkubali. Timu ya Yanga haijawahi kushinda mechi ya nje away, kushinda goli 3 bila tena. Haijawahi, ni mara ya kwanza hii.
Kwa hiyo huenda nika kocha mzuri sana.
Sana tu.
Watu wanasema kwanza acheki, huenda labda
Sasa acheke na acheke kwani kwa pale kuna dance pale. Anamchekea nani? Acheke pale anamchekea nani babu? Wewe unaweza kucheka bila kuchekeshwa. Wewe hapa unacheka mimi kwa sababu mimi nachekesha hapa. Maneno naongea yanakufurahisha unacheka. Sasa yeye acheke nini? Kocha gani tulimuona sisi kasimama kwenye sehemu ya usimamizi wake akawa anacheka cheka? Nani duniani hapa nani?
sio kwamba inamaanisha kwamba kaja kwa kazi zaidi.
Yeye kaja kazini, acheke cheke nini sasa?
Sawa sawa.
Niambie.
Unazungumziaje ubora wa Pacome? Tumeona mara nyingi anaonyesha ubora wa ule ule ambao tumeona mechi zilizopita ya dabi pia amefunga. Unazungumziaje kiwango chake mzee Chembela?
Kwanza huyo mimi nakwambia ukimtaja usema profesa.
Profesa.
Yule mtu yule wachana naye tu. Na tumepata mwingine pale unajua.
Tumemuona
Kumbe unamjua Doumbia?
Namjua.
Yule fundi. Yule jamaa fundi.
Ona pasi
Alipoingia umeona akaubadilika badilisha pale katikati pale.
hatari.
Anapiga huku, anapiga huku, anapiga huku. Pasi zake zinakwenda vile vile inavyotakiwa. Yule fundi. Sina kwambia.
Sasa huenda kocha katika mfumo wake anaochezesha, tumeona kipindi cha kwanza Young Africa kama hawakucheza vizuri ambavyo watu wanasema, lakini kipindi cha pili wamekuja wakaingiza sabu ambazo tumeona mabadiliko yakasaidia kupata kuongeza goli 2 na kuondoka ushindi. Unaona tofauti gani hapo kwa kikosi ambacho kimeanza cha kwanza kile na baada ya mabadiliko?
Yule unajua mpaka sasa hivi anatafuta kikosi cha kwanza. Umeona anatafuta kikosi cha kwanza na atakipata. Ndio maana kwamba kawachezesha wale, anawaangalia, akafanya sabu, wakaja watu fulani. Kwa hiyo kule kuna watu atawachomoa, atakuja atawachomeka huku kwa hii safu ya pili.
Ndio.
Itakuwa moto mbaya sana. Yule ana akili sana.
Yule anatafuta watu, anatafuta kile kikosi cha kwanza. Alafu baadaye ndo atafute wale sabu wale.
Ubora wa Azizi Andabwile tunaona akiingia tu mambo yanabadilika.
Yule mtu, yule jamaa mtu, kwa sababu watu walikuwa wanambeza yule, mimi nilikuwa nasema hawana akili. Kwani Singida Big Star kule hawakumuona hapo kwa anacheza? Sasa wewe unakwendaje kumwambia hawezi kukaa hapa, hawezi kukaa hapa? Sasa hivi ndio nyota wao. Ndio maana nikakwambia mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wana kielele.
Kelele gani mzee Chembela?
Si ndio hicho? Wanamwambia kocha yule sijui hivi na nini. Lakini akija kikaa sawa, wenyewe watakuwa wanaongea. Aziz Andabwile walikuwa wanamwambia Azizi sijui na nini. Sasa hivi hatoki midomoni mwao. Sasa si unajua ndio hivyo hivyo. Sasa na yule kocha atakuja atakaa sawa tu, atakuwa hatoki midomoni kwa watu.
Sasa unazungumziaje ukiangalia kwa mchezo wa jana kuna maingizo, baadhi ya maingizo mapya watu wanazungumzia, kama ukiangalia kwa upande wa Musa Balakonte, unazungumziaje kwa wewe jinsi alivyocheza?
Mimi alipocheza nimemwona kacheza mpira. Mimi ninachosema tena narudia tena. Sasa hivi kilichokuwepo babu akija kwa sawa muunganiko. Muunganiko bado pale. Lakini kama utapatikana muunganiko pale, wewe utakuja kuifurahia ile Yanga. Nakwambia ukweli kabisa.
Sawa sawa, tumeona ushindi wa goli 3.3. Mtani wako leo anacheza na
Yule leo atashinda goli nyingi kwa sababu sikazoea kupewa. Yule kazoea kupewa.
hapo, hiyo na leo atapewa mzee Chembela
Sasa unafikiri wale kuna wachezaji gani pale? Kuna wachezaji gani pale?
Simba au
Hiyo sio Singida. Hachezi na Singida yule. Anacheza na Fountain Gate.
Fountain?
Angecheza na Singida yule sasa anacheza matako. Unafanya masiala mziki wa Singida yule ana uwezo yule.
Kama niambia mzee Chembela Fountain Gate hawana kikosi hicho cha kusema cha kukabili Simba.
Cha kuikabili Simba? Hawana, utakuja kuniambia Mungu akijalia kesho kama nitakuja utaniambia.
Ligi imeanza lakini watu wamesajili.
Nakwambia wale wasajiliwa wote hawachezi.
Kwa nini?
Wale wamekuja watu siji 12. Umeona hiyo?
Ndio.
Magokipa wawili, wachezaji wa ndani wale siji 9. Umeona hiyo?
Ndio.
Ina maana ukimtoa gokipa moja wanabakia 11. Si umeniona?
Ndio.
Sasa kuna nini hapo?
Ukilinganisha usajili wa mtani wako wa Simba na Yanga kwa msimu huu jinsi ulivyoanza, nyinyi mmeanza vile kwa ushindi wa goli 3.3. Je, unaona kwa mwendelezo, unaona Young Africa msimu huu tena itafanya makubwa kama msimu uliopita?
Bingwa tena mwaka huu. Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo mmeendelea mlipoishi.
Yanga mwaka huu bingwa tena.
Naona mtani wenu ndo anawapa makombe sana.
Na yule tutampiga mara ya 7. Kwenye ligi tunampiga mara ya 7 itakuwa.
Kama shamfanya kama
Hana uwezo yule, kelele tu, lakini uwezo wa kucheza na Yanga yule Simba hana babu.
na mzidi wapi mzee Chembela?
Kwa kila kitu, nje ndani tunamzidi. Ndani ya uwanja na nje ya uwanja tumemzidi kila kitu.
Tuliona mechi baada ya mechi ya Ngao ya Jamii kumalizika kwa ushindi, watu walalamika sana, huenda kama wanahisi kama mchezo ule ulibebwa.
Tulibebwa wakati sisi tumenyimwa goli zetu mbili.
Goli gani mzee Chembela?
Goli alofunga nini Mzize na penalti ile alokatwa ile Doumbia. Unasemaje? Mbona sisi hatusemi?
Huenda labda ni watafuta.
Wao walishinda goli ngapi za offside wakabebwa? Kwa sababu unapomwambia mwenzio kabebwa, wewe umepata ngapi basi? Si ufike nawe upate. Alafu uone, oh, mimi mbona nimepata nimenyimwa, Yanga kapewa. Hata dalili ya kupata huna. Unasemaje hivi?
Unaona mwenyekiti analalamika sana kwamba kuna makubaliano yaliwekwa marefa watoke nje, lakini ikakiuka.
TFF umeona wanapata hasara.
Sara nini?
Wamedai mawache nini marefali watoke nje. Wameletwa marefali kutoka nje, hakuna walichokifanya. Sasa wewe Karia yeye atakuwa bado mjinga tu.
Kwa sababu
Yeye atawabeba humu humu ndani tu, akiweza haya, hakuweza sawa. Sio atoe marefa kutoka nje.
kwa ile mechi iliyopita walipo, maana mlicheza mechi ya Simba na Yanga ile walitoka.
Simba na Yanga ile marefali kutoka nje wale.
Kwa hiyo wakaona mara ya pili tena itakuwa sawa.
Itasita kwa vile vile tu.
Kwamba uhakika Yanga kushinda haina maana.
Uhakika Yanga kushinda ni lazima. Kwa hiyo Karia akaona mimi nasumbuka na namaliza hela nini ya chama, watu wenyewe kucheza hawawezi.
Dogo.
Sasa walete tena marefali kutoka nje wa nini? Gharama ujue. Hasa alijua kwamba Simba watabadilika.
Watawafunga Yanga? Hakuna, wamefungwa tena.
Yale yale. Sawa sawa.
Sasa wanataka marefali kutoka nje wa nini tena?
Labda yule wanataka uaminifu ile kwenye mechi kubwa kama zile za dabi, yani asiwe mtu
Kwani ile alofungwa ilikuwa ya nini?
Grupu ya dabi pia.
Sasa unasemaje? Alofungwa ya dabi na anataka tena ya dabi ya nini? Wewe nimekupeleka shule ya sekondari umefeli. Unataka tena wewe baba mimi niende nikaanzie chuo, utafanya nini? Wakati sekondari umefeli.